Jina iko na watoto.
Brother ameenda. So mimi sina wife. So mimi naamua nimchukue.
Najua uko naye,
Kama
Si uende
kama
niko nayo nachukua akuwe second, ndio jina
ujitafutie.
No.
ibaki.
jina
Jina ibaki.
Jina gani?
Jina
Jina gani wewe?
Jina iko na
ibaki.
Hapana, hiyo story hapana.
watoi, jina iko na watoi.
Brenda.
Jina ibaki. Jina yezi ni mali.
Tuongea tu kweli Brenda.
Iko na watoto.
Ushaisikia hiyo story? Ushaisikia hiyo story ama unasikia hapa?
Ndio nishaisikia.
Ushaiona ikifanyika?
Yes.
Oh, wewe umetoka hiyo jamii zenye zina practice hiyo kitu.
Yes.
Ehe, tell me.
But siezi. Hiyo ni story nimekataa.
Na mtu kwa, nikuulize, na kwa mtu mwingine mwenye kuna kwa mtu mwingine unaweza ona ikiwa sawa?
No, siwezi kuona ikiwa sawa kwa sababu the fact that nimeolewa ama ameolewa kwa hiyo jamii haimaanishi kila mtu anafaa kumpitia. Haimaanishi anafaa kuchukuliwa mtu yoyote. Kwa vile tunafaa consider feelings za huyo mtu. Saa zingine hapendi huyo brother ama whoever anafaa kumchukua, na kumchukua inamaanisha unamlazimisha kwa ndoa yenye hataki.
Brenda, usipingane na wazee.
Na hiyo ndio inaleta hata nini kuwa na mpenzi nje ya ndoa.
Brenda, usipingane na wazee.
So for me hapana, never.
Wazee
Brenda, usipingane na wazee.
No.
Wazee wakisema wamesema.
Niambie Chalo.
Wazee wa gani?
Wazee wakisema wamesema.
Hii story ya wakati bwana wako amekufa vizuri. Amekufa vizuri, amemzika. Siku ya mazishi, familia inatokea, watoto wanafanana na yeye photocopy, kama alikuwa na utambi wako nayo, kama walikuwa na kiara wako nayo. Sheria inafaa kuaccommodate watu.
Well, ina depend. Alafu if you're man enough, ndio ujue umeacha watoto nje, lazima ukuwe na waconsider. Kama mjaandikwa mahali, msikuje kupigania vitu na tukiwa tunawajua.
Watu hawafai kuconsider hiyo story kabisa.
Kama mko mahali kama tuko tunajua mkiwa hai.
Moji, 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 ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mazee, mimi ni msee wa lighting hapa. Kuna kitu mzae ameniambia hapa, sijui nisimame naye hapa kidogo ama nikae na mzae.
Simama bro. Ongea na mic, ongea na mic bro. Umekuja hapa kusema nini?
Mimi nimekama hapa kusema mzae, mazee, wacha nikuelimishe kidogo. Mila, tuseme kama leo mimi ni age. Ndugu yangu kwa according to mila yetu mimi ni Mkisii. Ndugu yangu anafaa kuchukua bibi yangu, anafaa kuinherit bibi.
Nakunyalie bwana.
Yeah.
Nani hapa anakubali?
Nakubali bro.
Ehe.
Yes.
Tuko
Jina
Kwani bibi ni
pamoja?
ibaki.
chombo?
Mbona sasa
Familia ibaki.
Kwani bibi ni chombo? Kwani bibi ni chombo?
Mnakubaliana mtu wa sound eh?
Kwani bibi ni chombo?
Kwani ni chombo?
hii story mpaka tu nimalizie tu hapa leo.
Sema, sema, sema bro.
Mazee, story ya mila leo mazee, nataka ifike Kisii kwanza. Nataka ifike Kisii na ifike mpaka wazee.
Ifikie watu wa Kisii. Kisii is watching. Sema basi, sema.
Hata kama Matiang'i anaona saa hii, haki na aone.
Sema. Sema. Sema.
I think hata anaweza tuelezea kidogo, sijui kama anajua mila,
Sema.
Kwani bibi ni chombo?
mama hafai kuinherit kwa boma yoyote.
Kabisa.
Hata kama ameolewa, kama hajaolewa, tuseme kama msichana hujaolewa, Mami Beatrice, hata kama utaiolewa, kitu ya maana tu yenye tunaweza kuachia ni nyumba ile ya mzazi.
Asante.
Ai.
Hiyo tu.
Kwa nini?
Kwa nini?
Mbona?
Reason?
Eh?
Reason?
Mbona?
Hiyo hatuwezi kufukuza, utakaa pale shamba, mimi nitakuwa nao ndugu yangu wakati nikikuona huruma, ukikuwa sister mzuri kidogo, naweza
Reason?
Unione huruma na
Unione huruma.
kusongea kwa yangu kidogo, nikwambie my sister.
tumetoka kwa mimi. Unione huruma.
Na pengine mimi ni
So wasichana wote
Wewe nikuulize, wewe sasa kama bibi yako kama wakati utaoa, kama umeoa ama wakati utaoa, bibi yako akiachiwa land na baba yake utaikataa?
Yeah.
Asema tu kweli.
Ndakataa, ndakataa.
Mimi na pride yangu.
Swali yes ama hapana?
Mimi ndakataa.
Nani?
Utakataa?
Mimi ndakataa.
Utasema airudishe?
Lazima arudisha. Arudisha.
Kwa nini?
Utakataa kama nani?
Ndajikaza.
Unakataa kama nani?
Ni kujikaza.
Utachikaza?
Nani anataka mwanaume anajikaza anakataa mali ya baba yake?
Utaji
Na pengine kwa msoto taarifa.
Ati? Sema.
Pengine kwa msoto taarifa anakataaje?
Oh. So nikuulize, acha nikuulize swali. Na wewe pia utakuwa mzazi, sawa? Juu pia saa zingine unafikiria kenye tunafikiria sana kama wewe ukiwa msichana kwa boma. Wewe wakati bwana yako tuseme akuachie, utagawia kwa watoto wote? Utagawia kwa sababu saa zingine tuna assume ni baba peke yake, saa zingine mama ndo anaachiwa. Utagawia kila mtu, wasichana wote, hata wale wameolewa.
Unagawia watu wote.
Uko sure?
Hata wale wameolewa, kwa wako na right.
Lakini hiyo story si anaenda huko kulingana na venye maboys wanasema, si anaenda huko pia kwa bwana yake, anaenda kuachiwa kitu.
Anaweza pata kwa bwanake ni kwa msoto, ni love tu imempeleka. Kama ajua ilivyo.
Wacha tuongelee hii story.
We, tafadhali, tafadhali Beatrice. Tafadhali.
Ne, Joel, sikiza.
Tafadhali.
Saa zingine nini mama ndiye ameraise watu peke yake, si ndio?
Sikiza Joel.
Ameraise both boy na girl. So juu unasema ati mali inafaa kuendea boy. Huyu mother juu pia ni dem. Una expect tu if people were to follow that rule ati mali lazima iende boy. Na huyu mother ameona venye amestruggle na watoi peke yake as a single mother.
As a single mother.
Do you think ataachia boy peke yake?
Wenye mnafikiria hivyo ni kiburi.
Atachia boy kwa sababu anajua boy atatunza udem.
Kwa sababu huyu dem angekuwa na mali, saa zingine angesumbuka sana kulea watoi.
Aya, na nikuulize, na mtu wako na watoto wasichana peke yake?
Unaona?
Kwisha, ulijibu hapo.
Yes.
Wako na wasichana peke yake.
Na ndio wanakuanga na mali kaa
Kuwagawia equally.
Anaweza kuwagawia equally.
Anaweza patia na ndugu zake.
Hapo mzee hatukubaliani na wewe.
Apatie ndugu zake.
Hapo sikubaliani na mzee.
Hautakubaliana na
Hapo bado sijakubaliana na wewe.